Experience unayo lakini
Penzi jipya. Nayo experience penzi jipya nalo vizuri sana tu.
experience
Lakini ile jipya kweli hili. Ile jipya, penzi jipya maximum lini?
au hujui unaliongelea lipi?
Ili mimi nina penzi moja hilo ambalo sasa sijajua jipya linakuwa ya muda gani?
Jipya inategemeana na wewe mwenyewe sasa.
Miezi miwili mitatu au
Yaani inategemeana na wewe unavyoigiza.
kwenye kuigiza miezi hivi mingapi hasa maximum?
Si kama character tu, inategemea movie inaenda muda gani. Kwa hiyo kwenye
Mi nafikiri penzi jipya labda mwezi. Sisi penzi letu mwezi limepita.
inaweza ikawa hata miezi 5, 6, linaweza likawa ni jipya.
Bado jipya.
Inategemeana na wewe mwenyewe unawezaje kuhimili hayo maigizo.
Maana kuna raha fulani hivi ukiwa na penzi jipya unalipata. Yaani mnagombana leo, kesho kesho, siku mbili tatu there's a love going on.
Watu wana meanza tena upya.
Yeah. Lakini penzi mi nafikiri unaona lipi zuri, jipya au lile ambalo limekomaa? Limekomaa, mnagombana asubuhi, jioni mnaongea.
Sasa lililokomaa, kila penzi lina changamoto. Jipya unakuwa unategemea vitu vipya ambavyo hujawahi kukutana navyo.
Kweli mtu anakuspoil.
Ukienda unakuta yaani unategemea vitu ambavyo yaani kuna vitu unavitegemea. Lile la zamani kuna vitu ulivitegemea na hujakutana navyo. Kwa hiyo ukabaki na moyo.
Ile penzi sasa ndo lenyewe sasa hili.
Hilo la zamani.
Ila sasa hivi
Sasa waweke watu wazi.
wanasema penzi mwenye na faidi sio mambo ya mitara. Yaani ile nyimbo kabisa ile ya mapozi ile penzi zito kilo 150 ile ndio mimi naliishi.
Na mnapata raha wengi sasa unakuta.
Na mimi napata raha peke yangu.
Sasa utajueje?
Sijawahi kutukanwa, sijawahi kudharauliwa, sijawahi kupitia hiyo situation. So I'm like, oh my God, I love this situation.
Sio sasa sio tu ukidharauliwa ndo unapata raha peke yako.
Yaani sijawahi hata ndugu ananipenda, like you know.
Nasemea yeye mwenyewe ambaye uko naye.
Ye mwenyewe ananiheshimu, ananijali, ananipenda.
Mnaweza mkawa mnapata raha hata 8.
Pana yule ametulia, hana mambo mengi.
Mimi nishawahi kuwapa raha watu 6 na wote wanapata sawa.
Kweli? Mi napata raha nayohitaji kabisa ile, niko free na baby.
Kwa ila unaamini kwamba uko mwenyewe au mko watu?
Na mi niko peke yangu.
Imani yako sasa inadanganya.
Wala mi najiona niko peke yangu na baby.
Kuna watu wanajua kutoa nani raha sawa kwa watu hata 10.
Wewe umewahi kutoa raha sawa kwa watu hata 10?
6, watu 6.
6. Wewe tu ukawapa raha moja.
Wote wana appreciate.
Ah, wewe kiboko.
Wote wanatoa appreciation.
Ah, yeah, that's a lot.
Kuanzia kujali, kuhudumia na vitu vingine vyote.
Na ulikuwa unawahudumia wote 6.
Kwa sasa pia sio wote wanataka huduma zote.
Huduma ipi? Maana huduma nyingi.
Yaani huduma ujue sio kwamba ukisema huduma una watoto watatu wote utawalipia ada, wasome wote, utawaogesha wote. Sasa kwenye mahusiano inakuwa tofauti kidogo.
Yaani mimi nakuingiza kwenye choo cha kike alafu nakuja. Yaani maswali natengeneza hapo naona jaa.
Sawa.
Kwa hiyo ushawahi kuwahudumia wote 6 huduma ya kijamii, sexually, kufanya tendo?
Ndo nasema sio
Na je, ulishawahi kupitia situation ya wewe kupata UTI sugu kwa sababu ya kuhudumia wanawake 6 at once?
sasa si unachagua ujue unaweza kupata UTI kwa wewe mwenyewe tu kuangalia.
Sio kwamba mwanamke labda au wanawake hawajawahi kukupa UTI.
Mimi sijaipataga haya magonjwa ya ajabu.
Ushawahi kuwa kwenye situation ya kupata UTI? Hujawahi kupata UTI?
UTI sijai kupata.
Kwa hiyo hii sexually transmitted disease kwako, maana ndio hiyo inaitwa sexual transmitted disease.
Hiyo mimi
Hujawahi kupata? Basi unatumia condom?
Yaani kuwa salama kunategemea na watu ambao unakuwa nao.
Unatumia condom?
Naweza nikawa situmii lakini still bado nikawa niko salama.
Kwa hiyo unatumia condom au hutumii condom?
Si mimi situmii, sijawahi kutumia.
Kwa nini hutumii condom?
Situmii
Kijana mdogo wa 2000.
kwa sababu nakuwa na watu salama au na mtu salama.
Unaaminije kama watu wako salama?
Na watu salama unaweza kujua
Nikikuletea kipimo sasa hivi upime, uko tayari?
kipimo cha sasa nakuwa napima kila masaa tu.
Cha HIV.
Nataka kujua, siwezi nikawa napima kila, yani mimi napima mara moja kwa mwaka. Siwezi nikawa napima Miezi miwili nyuma nimepima.
Mara ya mwisho kupima lini? Ulipima?
Niko sawa, ya.
Ilikuwaje hadi ukaenda kupima? Ulikutana na nani aliyokusababisha uende ukapime?
Afu hata sikupima kukutana na mtu. Nani tu hivyo hivyo watu mnakuwa mnapiga tu story bana, hivi na hivi, pima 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 pima, unakuta umeshapima.
Kwa hiyo toka tuseme ndani ya miezi miwili iliyopita uliotoka kupima, umeshiriki tendo na wanawake wangapi tofauti ambao unawaamini?
Mmoja.
Mmoja. Si umeniambia unao sita na wote unawahudumia?
Hii si nimesema nyuma.
Lavidavi.